Rahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa hekima yake akatukutanisha hapa siku ya leo na akanipa jukumu hili la kuwa mgeni rasmi, jukumu ambalo sikuwahi kutegemea maishani kwangu. Lakini kwa hekima yake na kadari leo niko hapa, nashukuru. Namshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nawashukuru pia vile vile viongozi wote wa UMAIF pia kwa kuitikia na kunikubalia kuwepo hapa. Viongozi wa JUAKITA, mwenyekiti na safu yote ya viongozi wa JUAKITA ambalo wanaliendesha gurudumu la Uislamu wa kina mama hapa Tanzania, viongozi wengine wote mbalimbali waliokuwepo hapa leo, vile vile jaji kiongozi pamoja na safu yote ya majaji, na vile vile washiriki wote ambao leo hii wameweza kujitokeza na kujipa nguvu na kusoma na kuingia katika mashindano hapa leo. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awajalie kila heri, awafanyie wepesi na walipe ujira mwingi mwema duniani na akhera, kwa sababu sio rahisi na inataka ujasiri mtu kusema kwamba mimi nimesoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, nimekihifadhi na ninakwenda kwenye mashindano. Na vile vile kwa washiriki wengine wote ambao wameacha shughuli zao na kuwepo hapa leo vile vile, Mwenyezi Mungu awalipe ujira mwingi mwema. Wengine wote CRDB, Amana Bank, ZBC2 na wengine wote partners ambao wamewezesha kuwepo kwa hii shughuli hapa ya leo vile vile, Mwenyezi Mungu pia awalipe ujira mwingi mwema, kwa sababu ushirikiano ndio kitu ambacho tunasema kila siku, kidole kimoja hakivunji chawa, lakini tukija pamoja kama umma na kushirikiana, basi jambo haliharibiki. Kwa kweli nitakuwa mchoyo sana kama nisiposhukuru ambao wamenipa uwezo wa mimi pia kuongea na kuwa na elimu niliyokuwa nayo. Nawashukuru sana wazazi wangu. Tunazungumza swala la malezi, nashukuru sana wazazi wangu. Kwa sekunde tu niwaeleze kwamba mimi makuzi yangu nimekuwa kwenye shule ambazo ukiingia unajikuta Waafrika mko wawili, wengine wote mataifa mengine mbalimbali na hasa wazungu. Lakini siku ambayo na report shule, baba yangu Mzee Khalid Mtwangi alikuwa ananishika mkono, ananipeleka darasani na anani-introduce kwa darasa. Anasema, huyu hapa mtoto wangu, mwanafunzi wenu mpya, anaitwa Asha Mtwangi na yeye ni Muislamu. Sisi ni Waislamu, na kama Waislamu kuna mambo yetu na taratibu zetu. Hatuli nguruwe, tunajistiri na kadhalika na kadhalika. Lakini alikuwa anasema hayo kwa ajili ya nini? Kutuzoeza kujitambua kama Waislamu. Na ndio leo tumezungumza Qur'ani kwa malezi bora. Kwa kweli hakuna niseme kitu ambacho UMAIF imefanya kama kuleta maneno au wito ambao ndio hasa kuendana na nyakati za sasa hivi, kwa sababu kwa kweli malezi ya kizazi cha sasa ni muhimu. Qur'an ni kama ngao, ni kama vazi. Ukihifadhi nayo inakuhifadhi, ukihifadhi nayo inakuhifadhi. Kwa hivyo haya madarasa tunayofanya na kufikia hatua kama kuweza kuanzisha UMAIF ni hatua kubwa mno. Mimi pia nashukuru walezi wangu wa Siraj Al-Munira, mwenyekiti wetu Mama Samia Pembe, ambaye leo yuko hapa amenisindikiza, na uongozi wote wa Siraji wamenilea mpaka kufikia hapa, nawashukuru sana. Viongozi wangu wa hija ambao baadhi yao najua wako hapa pia nawashukuru. Na naendelea kusema kwamba umuhimu wa kitabu chetu jamani ni kitu ambacho hatuwezi kuchoka kukisemea. Ya kwangu leo yatakuwa machache kwa sababu mengi yameshasemwa. Napongeza sana UMAIF kwamba tangu mwaka 2013 mpaka leo, kutoka ngazi ya kata mpaka kufikia leo ngazi ya kitaifa, kwa kweli wanastahili pongezi. Na Mwenyezi Mungu azidi kuwafungulia, na Mwenyezi Mungu azidi kuwawezesha na kuwajalia mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu kufanikiwa kwao ndio kufanikiwa kwetu sisi ummati huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kina mama, umma umebebwa na sisi wanawake. Umma umebebwa na nani? Na sisi wanawake, kina mama. Na wala hatuhitaji kwenda mbali. UMAIF inaitwa Ummul Muminina Aisha Foundation kwa kuchukua jina la kipenzi chetu, kipenzi cha Mtume Aisha radhiallahu anha, ambaye alihifadhi hadithi 2000 na kitu katika muda mfupi na umri ambao ni mdogo, na akawa kama maktaba reference, kwamba wakitaka kujua Mtume alisema nini au alifanya nini, basi Aisha radhiallahu anha ndo alikuwa yeye anakuwa reference point. Kwa hiyo UMAIF nayo haikukosea kutengeneza kina mama wawe reference points. Hapa tumeona umri kuanzia miaka 25 nadhani mpaka 70 na kitu. Hao kina mama wote hao ndio reference point ya umma. Banati ambaye hajaolewa, akiolewa, akijaliwa watoto atalea, atakuwa reference point ya dini kwa watoto wake. Bibi miaka 60, 70 atalea wajukuu, atakuwa reference point ya wajukuu. Mashindano ya Qur'an, niseme hivi, sio kwa ajili tu ya kushindana na kupata washindi halafu akapata na zawadi. Hapana, tunakwenda mbali zaidi ya hapo. Aliyehifadhi juzuu 20, kwa kila juzuu, kila sura na kila aya akaitumia katika ulezi, ukamlea mtoto wako, wa ndugu yako, wa jirani yako, aidha kwa juzuu moja, kwa sura moja, kwa aya moja, na mafundisho yaliyomo ndani ya hichi kitabu, kwa kweli hatuwezi kukosea. Hebu fikiria mafunzo yaliyoko ndani ya Qur'an, mwongozo ulioko mle ndani. Sasa ule mwongozo ukawa ni endelevu, usiishie tu vifuani mwetu, kichwani mwetu, hapana. Lakini tunasema ile practical application, kwamba yale uliyojifunza sasa unayafanyia kazi. Kwa kweli tutakuwa hatujakosea. Tutakuwa nini? Hatujakosea. Niongeze zaidi matano tu katika kuonyesha umuhimu wa hili zoezi la leo na umuhimu wa kazi ambayo UMAIF inafanya. Ni kwamba Qur'ani na faida zake hizi tano nitakazozungumzia leo. Moja, thawabu kwa kila herufi. Hebu fikiria leo zimesomwa herufi ngapi? Na tunaambiwa si kwamba alif lam mim ni herufi moja, bali kila herufi, alif herufi, lam herufi, mim herufi. Hebu fikiria faida iliyopo leo hapa kwa kusikiliza Na kwa aliyosoma na kwa kurudia kimoyomoyo. Vile vile Qur'an, kama alivyosema Ukhti Halima mwalimu wangu, Qur'an ni pozo. Sasa hivi tunaona vijana wanapatikana sana na matatizo ya afya ya kiakili. Kwa nini? Tujiulize. Kwa sababu pozo la moyo, mioyo inakuwa haijapoa. Lakini tujiulize, kwa nini tunaruhusu hiyo hali wakati kitabu tunacho? Na tumeambiwa kwamba Qur'ani inapoza. Surat Rad inasemaje? Aya 28. Wale walioamini zikatua nyoyo zao kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu unapata tulizo la moyo. Lakini tumeacha na kwenda kutafuta kitulizo kwenye vitu vingine. Lakini sisi kama wanawake, kama kina mama, tukiendelea kushikilia na kuendelea kufanyia kazi Qur'an ikawa ndio tulizo kwetu sisi na vizazi vyetu, basi tatizo la afya ya akili, watoto kujiua, kunywa sumu pia litapungua. Na pia tatizo kwetu sisi pia kina mama, matatizo mengi pia yatapungua, na kwa jamii kwa jumla, kwa sababu sisi ndio tunaolea, si ndio? Tunasema mkono uleao mwana ndio uleao taifa, au ndio uleao umma. Sasa wewe mama, ikiwa umehifadhi Qur'ani, wakati tunaingia hapa asubuhi, kuna mama mmoja akawa anasema, jamani, kuna watu wakilala ni Qur'ani, wakiumwa Qur'ani, wakila Qur'ani, wakitembea ni Qur'ani. Yaani kuna watu ambao wameishiba Qur'ani kweli kweli. Hebu fikiria, sisi wote tukiwa hivyo, na sisi wote ni walezi, watoto wetu, wa ndugu, jamaa na marafiki, tukalea inavyotakiwa. Hebu jaribu kuangalia kwamba umma huu utakuwa umma wa aina gani. Tupige picha, itakuwa ni umma wa aina gani? Vile vile katika kushindana na Qur'ani, tukumbuke jambo moja pia kwamba unaposoma Qur'ani kwa shida, pale pia bado unapata thawabu zako. Na mtu asiogope kusema kwamba mimi Qur'ani siwezi kuisoma au sijafahamu vizuri. Vile unavyo struggle kuisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu anakuona. Qur'ani ni mwongozo. Na hapo ndio nakuja kusema kwamba nawaomba UMAIF vile vile. Qur'an ni mwongozo wa maisha, ni mwongozo wa mambo mbalimbali, kwa sababu kila kitu utakipata ndani ya Qur'an. Ukitaka kuzungumzia science ipo kwenye Qur'an, hesabu ipo, geography ipo, si ndio jamani? Sura Yasin tunakuambiwa mwezi unavyobadilika mpaka ukawa kama kole la mtende, ni jiografia. Kwa hiyo kila kitu kipo mle ndani. Sasa tunasemaje tunakosa reference au ndani mwongozo? Narudia wito kwamba kwa UMAIF vile vile katika mashindano kama haya, ikiwezekana kuwe na kuoanisha Qur'ani na mambo mbalimbali, hasa kwa watoto wa shule. Anayesoma geography aoanishe jiografia anayosoma na Qur'an na aya za Qur'an. Anayesoma science biology aoanishe mambo mengine na aya za Qur'an. Sawa? Kwa mfano tunapozungumzia swala la nini? La uumbaji wa mtoto ndani ya tumbo la mama, reference ipo kwenye Qur'an. Anapokuwa kama pande la damu, anapogeuka na mpaka damu kama binadamu na mtoto akazaliwa. Lakini hebu piga picha tuone kwamba wanafunzi wakiweza kuoanisha masomo yao wanayosoma na aya za Qur'ani wakashindanishwa kwa hilo, je, itakuwaje?
Kwa sababu hapo inakuwa ni ile practical application, yani ile Qur'ani mtu anaitumia mpaka katika maisha yake ya kila siku. Wanasheria inapofika hatua kwenye kufanya maamuzi kisheria, je, Qur'ani inasemaje? Kama wewe ni mfanyabiashara, Qur'an inaelekeza vipi katika kufanya biashara kwa haki? Yote yako humo ndani na yameelezwa. Na vile vile Mwenyezi Mungu katurahisishia kwenye Al-Qamar aya 17. Mwenyezi Mungu anasema ameturahisishia Qur'an tuweze kuisoma, kuielewa na kuihifadhi. Kwa hivyo vile vile tusiwe waoga. Katika suala la malezi, jambo lingine ambalo tuseme kwa nini ni muhimu kina mama kuhifadhi Qur'an. Kina mama sisi si ndio walezi? Sisi ndio tunaopatwa ujauzito tukambeba mtoto mpaka akazaliwa. Mtoto anapokuwa tumboni anahisi, japokuwa yupo tumboni kwenye fuko la uzazi, giza la kwanza, kuna ile amniotic fluid, yale maji ya uzazi ambayo mtoto yupo ndani, giza la pili. Alafu kuna kizazi chenyewe ambacho baada ya kizazi ndio kinakuja mfuko unaobeba maji ya uzazi, alafu yanakuja yale maji ya uzazi, alafu anakuja mtoto. Giza nene tatu kama za Nabii Yunus, si ndio? Lakini katika hali hiyo Mwenyezi Mungu amewezesha yule mtoto ndani ya tumbo kuhisi. Mwenyezi Mungu amemwezesha mtoto kuhisi tangu akiwa tumboni. Ndio maana tunaambiwa unapohisi tu ujauzito huwa unasoma Ayatul Kursi. Upende kusoma Qur'an. Mtoto tumboni anahisi, anasikia. Neema gani hiyo jamani? Fikiria kwa leo hii sote tulioko hapa, kama yupo mmoja yule mwenye ujauzito leo, fikiria amepata faida kiasi gani? Mtoto tumboni amepata faida kiasi gani? Sasa ili kulea na kupata vizazi vyema, tufanye hivyo. Mashindano ya Qur'ani yasiishie hapa. Mlichokihifadhi mkipeleke mkakitoe kwa jamii. Kwa kila aya, kwa kila sura, kwa kila juzuu uliohifadhi, itumie katika kulea mtoto wako, wa ndugu yako, wa jirani yako, katika jamii yako. Naomba mniahidi kwamba mtatumia kitabu mlichohifadhi, juzuu mlizohifadhi katika kulea mtoto wako, wa ndugu yako, wa jirani yako na wote katika jamii. Je, mnanihakikishia? Je, mtafanya? Siwasikii. Naomba mnyoshe mkono wote ambao watafanya, waseme ndio. Na wengine wote naomba leo tuahidi na tuweke nia kwamba tutatumia kile tulichokihifadhi kutoka kwenye Qur'an tukufu katika ulezi wa watoto wetu, watoto wa ndugu zetu, marafiki na jamii. Manake leo tumesema Qur'an kwa malezi bora. Kwa hiyo tutakuwa ni wa kukutana na kuongea na kupiga bla bla na kuondoka na kusahau na kufunga vitabu vyetu kama hatutaweka hiyo nia. Kwa hiyo ninaomba sote tuweke nia hiyo kwa siku hii ya leo. Muda unatutupa mkono, lakini kwa kumalizia nilitaka tu tuweke nia hiyo kwamba sisi wote tukitoka hapa tujue tuna kazi.
Na naomba uongozi wa UMAIF vile vile nao, sisi kwa mfano mimi nachoweza kuahidi kwa uongozi wa UMAIF ni kwamba kuwaletea madaktari, watu wa afya kuja kuzungumza afya ya uzazi na mtoto kwa kina mama ili waweze kuelewa afya ya uzazi na ulezi wa mtoto. Na katika kuelewa hizo kuelewa hayo, mtajua wapi unaweza ukaitumia Qur'ani yako katika malezi ya mtoto kiafya, kwa afya ya mwili na afya ya akili. Kwa hiyo kama mgeni rasmi kwa siku ya leo, ninaahidi na nitafanya mawasiliano pia na UMAIF kwamba nitakuja na wataalamu wa afya nije kuongea na kina mama UMAIF na kuweza kuwapa elimu ya afya ya uzazi ya mama na mtoto vile vile, kwa sababu wao wataweza kuoanisha na kuwafundisha zaidi kwamba aya hii inasema nini katika mambo ya uzazi, inasemaje katika mambo ya ulezi wa afya. Na katika yote hayo tutakuwa tumepata kufanikiwa katika nia yetu ya kusema kwamba leo tutatumia yale yote tuliyokuwa nayo katika ulezi wa jamii. Ama baada ya kusema yote hayo, ninashukuru sana na ninaomba leo kwa kila juzuu, kwa kila sura, kwa kila aya, kwa kila neno, kwa kila herufi iliyosomwa siku ya leo, Mwenyezi Mungu atujalie afya wa dunia wal akhirah. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana ndugu mgeni rasmi kwa nasaha nzuri kabisa Bi Asha Mtwangi. Lakini nakuomba tafadhali mgeni rasmi usishuke, utabaki jukwani hapa.